Au mimi kwa majina naitwa Patrick Bigambo, ni mmiliki wa kituo cha Patrick Daycare.
Hapa ndugu yangu naitwa nani? Ndio.
Tuko Mateka, Matogoro pamoja na mjini Matembo.
Ndio, naona mpo hapa kwenye ofisi za mkuu wa wilaya kwa ajili ya uchaguzi.
Ndio.
Vipi uchaguzi umekuwaje?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza kwa Mungu, tumeanza salama na tumemaliza salama. Uchaguzi umefanya vizuri, tumepata viongozi wote watano ambao tumewakusudia watafanya kazi na umoja wa wamiliki wa daycare mkoa wa Ruvuma kwa wilaya ya Songea mjini kwa muda wa miaka 5.
Okay. Ya, unashauri nini na nini ambacho umekiona pengine kinaweza kikatuboresha au kuharibu zaidi?
Mimi ambacho nakishauri kupitia uongozi ambao tunao, kupitia moja ambao tunao na serikali nzuri ambayo sisi tunayo, kwao iwe ni njia salama na njia nzuri ya kufikisha ujumbe na taarifa ili tuweze kupata skimu nzuri ya watoto wazuri ambao sisi kama wamiliki wa daycare ndio wapo chini yetu kwa lengo la kuwalea na kuwafikisha target ambayo tunakusudia kuwa nazo.
Nashukuru. Pia kwa wale wamiliki wa vituo vya daycare mkoa wa Ruvuma unawaambiaje?
Kwa wamiliki wote wa vituo vya daycare mkoa wa Ruvuma na wahusia na wasisitiza wawe watu wema wa kushiriki vikao, pia wawe watu wa kwanza kwa ajili ya kuweza kupata kufanya usajili, kwa sababu usajili unakuweka sehemu salama na unakunasibu kibiashara na kwenye huduma nzuri ya malezi na makuzi ya watoto wadogo.
Asante sana.
Shukrani.